Mazoezi kwa timu ya Mwanza Veteran yakiendelea kila Jumapili kwa ajili ya kujiandaa na mechi za kirafiki, ikiwa ni pamoja na kuweka sawa na utimamu miili yao. Wachezaji hao wakongwe wanafikiri fainali za kombe la dunia zikitumiwa vizuri na wachezaji nchini zitaleta mabadiliko kwa wachezaji na makocha kutokana na kuchota ujuzi kutoka kwa wale wenye ujuzi zaidi yao.
Mpira unahitaji uwe na nguvu, uwe na akili na vile vile ujue kwamba ukiwa uwanjani jukumu unalopewa uwanjani ni nini ufanye, sio ile kuangalia kushangilia kufanya nini. Sana sana natakiwa wajifunze kwamba mpira ni kazi, na kama ni kazi lazima ifanye kwa bidii.
Vijana wanaocheza sasa hivi wasitumie sana uwezo wa wachezaji ambao wako Ulaya kutaka kuiga michezo yao. Kwa hiyo sasa hivi wao kinachotakiwa ni kuangalia tu bidii, na mchezo utakapoanza ya ligi kuu ya Vodacom wawe makini sana, wasikopi sana mchezo ya kombe la dunia kwamba nani mchezaji wa Ujerumani alikuwa anacheza hivi na mimi nataka niige. Kwa hiyo hapo ni cha msingi ni kuzidisha tu nidhamu ya mchezo ya mazoezini na mchezoni.
Kwa vijana wanaopanda au wanaochipuka, vitu vya kujifunza ni vingi. Tunaangalia makosa yanayofanywa na mastreka, aidha kwa kujiamini kuliko kujali timu. Tunaangalia zile accurate passes. Ubunifu ni mkubwa, ndio maana zinaitwa kila mechi ni finali. Kwa upande nategemea kwamba vijana waangalia vitu vyote ambavyo ni vizuri ambavyo vinaweza kuendeleza wao.
Kocha wa timu ya Mwanza Veteran Donald Protas anasema mbali na kutoa burudani kwa mashabiki wa soka, michuano hiyo inatoa fundisho namna ya kutofanya makosa yanayoweza kuigharimu timu.
Kwa sisi ambao tulishacheza zamani, tunaona mengi sana yanayotokea mule ambayo vijana wa sasa wa Tanzania wakiyatumia yatawajenga na yatainua na yatawafikisha mbali. Kwa hiyo ni kazi yao kubwa tu sasa kujifunza kupitia michezo hii ya kombe la dunia. Utaona changamoto ni nyingi na mafunzo ni mengi sana. Utaona katika mechi hizi, mechi karibia 64 hizi zote kuja kucheza, lazima utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana kuleta mabadiliko katika tasnia ya mpira wa miguu.
Kwa sasa Mwanza Veteran inafanya mazoezi mara tatu kwa wiki, wakijiandaa na safari ya kwenda Tabora kwa ajili ya kucheza mechi ya kirafiki na wenzao wa Tabora Veteran siku chache zijazo. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.